Nyingine nitumie fursa hii kutoa taarifa ya kukamatwa kwa mtu mmoja ndani ya mkoa wetu na anayetuhumiwa kwa kutoa taarifa za uongo. Ni kwamba mnamo tarehe 9 ya mwezi Aprili mwaka 2026 majira ya saa 12 za jioni katika kijiji Sambaru, kata ya Mang'onyi, ndani ya wilaya ya Ikungi na mkoa wa Singida. Majira hayo niliyoyataja, mtu mmoja aitwaye Sendama Mabula Singu, huyu ana umri wa miaka 24, ni Msukuma, dini mpagani na ni mchimbaji mdogo wa madini aina ya dhahabu. Alitoa taarifa kwamba ameshikwa bega na mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Richard Michael Isingu. Huyu ana umri wa miaka 38, kabila lake ni Mnyaturu, Mkristo na mkazi wa Malisita, manispaa ya Singida, na kwamba baada ya kuwa amekamatwa bega au ameshikwa bega, alitamaki na kubaini ya kwamba sehemu zake za siri zimetoweka. Katika tukio hilo kulitokea tafrani kubwa katika eneo hilo, na ndipo kwa wepesi wa haraka, baada ya jeshi la polisi wilaya ya Ikungi kupata taarifa hiyo, ilifika eneo hilo na kuweza kufanikiwa kwanza kumwokoa aliyekamatwa bega, lakini pia kumkamata aliyetoa taarifa hizo. Ndugu wanahabari na umma kwa ujumla, watu hawa wawili wote walikamatwa na polisi na kufikishwa kituo kikubwa cha polisi kilichopo wilaya ya Ikungi, na mara moja ulifanyika ufuatiliaji katika kuhakikisha ya kwamba taarifa hiyo ina ukweli gani, na ndipo Sendama Mabula alipofikishwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi ili kubaini kama hayo anayoyasema ni ya kweli. Katika taarifa zilizotolewa na daktari wa wilaya ya Ikungi, alibaini ya kwamba taarifa hizo si sahihi, kwani viungo au sehemu za siri za mtu huyo zilikuwepo, na hivyo basi kubaini ya kwamba taarifa hizo alizokuwa amezitoa kwenye jamii na kuleta taharuki kubwa hazikuwa za kweli. Ndugu wananchi na umma kwa ujumla, jeshi la polisi limeendelea kutoa elimu ya ufahamu ya kwamba si kila kinachozungumzwa kina ukweli, na hivyo basi tunatoa rai na onyo kali kwa vitendo vya kuvumisha na hasa vinavyoleta taharuki na kusababisha aidha madhara kwa mtu au watu katika eneo husika, kwamba waache mara moja. Maana kitendo hicho ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikisikika masikioni kwamba mtu anapoguswa hasa bega na sehemu zake za asili kutoweka, jambo hilo sio la kweli na limekuwa likitoa taharuki. Lakini hata linapofanyiwa uchunguzi wa kina kwa maana ya kitaalamu kutumia madaktari, bado hakuna mtu yeyote aliyebainika kwamba sehemu zake zimetoweka. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa angalizo na onyo kali kwa wale wanaotoa uvumi ambao hauna uhalisia wowote, kuacha mara moja, make hatua kali dhidi yao zitachukuliwa. Hili tukio linaendelea kufanyiwa kazi kwa maana ya kukamilisha uchunguzi, na mara utakapokamilika, mtuhumiwa niliyemtaja hapo juu atafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria dhidi yake ziweze kuchukuliwa.